Yes, ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu mtazamaji wa Off Pitch TV. Jina langu naitwa Voice of Miracles. Kubwa zaidi nataka nikujuze kile ambacho watu wengi wanajiuliza. Je, Joshua Mutale Budo yupo wapi? Sasa hapa nipo na majibu nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kuhusiana na Joshua Budo Mutale. Lakini kabla sijakujuza, hakikisha una subscribe na unaendelea kuhabarika yale mengi ya kimichezo kutoka hapa Off Pitch TV. Ukisubscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini kulike na kucomment inakuwa bora zaidi, kwa sababu tunaendelea kujua nini tuongeze na nini tupunguze kupitia hapa Off Pitch TV, sehemu pekee ambayo unapata yale mengi ya kimichezo. Sasa twende sambamba kujua nini ambacho kimemkuta Joshua Budo Mutale. Kutokana na kiwango kuwa duni ambacho anakipitia Joshua Budo Mutale na kukosa nafasi ya kucheza ndani ya klabu ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania, klabu ya Simba inataka kumrejesha Joshua Mutale Budo katika klabu yake ya zamani ya Power Dynamos. Ikumbuka kwamba Joshua Mutale alisaini mkataba miaka miwili na mpaka hivi sasa amecheza nusu msimu tu. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa ni Simba wanafanya mawasiliano na Power Dynamos ili Joshua Budo Mutale aende kwa mkopo kumalizia msimu ambao umemalizika. Pengine unaweza ukajiuliza kwa nini Simba wanaamua kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale na sio kuachana naye ama kuvunja mkataba. Kuvunja mkataba wa Joshua Mutale, Simba watalazimika kumlipa milioni 360 vile ambavyo wao wamekubaliana. Sasa ili Simba kupunguza budget kutolipa milioni 360, wao wanaona ni bora Simba wakampeleka kwa mkopo, kwa sababu Simba akimpeleka kwa mkopo Power Dynamos wao watakuwa wanamlipa mshahara. Kwa hiyo Simba hawatotoa kiasi chochote, ila tu watatoa fidia ya kiasi kidogo cha pesa ambacho kinagharimu milioni 30. Kwa hiyo kuliko kutoa milioni 300 na kadhalika, wao wakaona bora watoe milioni 30 na Joshua Budo Mutale aende katika timu hiyo. Sasa replace ya Joshua Budo Mutale ni nani? Nisikilize kwa makini hapo, kwa sababu Mohamed Dewji hana mbambamba. Yeye amepanga kufanya kufuru kubwa sana kuelekea dirisha kubwa la usajili. Issue ipo hivi. Bosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mwenyekiti wa timu hiyo, lakini pia rais wa heshima Mohamed Dewji, yeye sasa hivi yupo mbele zaidi kuhakikisha anawapata nyota wawili kuja kuziba nafasi ya Joshua Budo Mutale, yeyote ambaye atapatikana kati ya hapo. Wa kwanza ni Kipre Junior Zuno. Huyu ni mchezaji wa klabu ya USM Alger, hawa ambao walicheza juzi tu na klabu ya Young Africans. Kipre Junior aliwahi kupita katika klabu ya Azam FC, lakini pia alipita ASEC Mimosas. Huyu ni mchezaji ambaye anakosa nafasi katika klabu ya USM ya MC Alger. Amekuwa akikosa nafasi katika timu hiyo ambayo inapatikana huko nchini Algeria. Simba wamefanya mawasiliano na Kipre Junior ili waweze kupata huduma hiyo, na kutokana na kile ambacho Simba wanakihitaji, MC Alger wamehitaji kiasi cha milioni 800 kama sehemu ya usajili wa Kipre Junior. Lakini Simba wao wameona kiasi hicho ni kikubwa na wanamuhitaji kwa mkopo, ambapo watatoa kiasi kidogo cha pesa, lakini pia watakuwa wakimlipa mshahara ambao wanalipwa Kipre Junior. Kipre Junior, taarifa zinasema kwamba analipwa mshahara wa milioni 35 kwa mwezi. Kwa hiyo wao Simba watamlipa kwa mkataba wa mwaka mmoja watamlipa milioni 35 kama mshahara, lakini pia watatoa milioni 70 kama sehemu ya usajili. Hivi ndivyo ambavyo wao wamekubaliana mpaka hivi sasa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Je, watafanikiwa? Bado wapo katika maongezi, lakini tunaamini wanaweza kufanikiwa katika hilo. Sasa hilo ni kumuhusu Kipre Junior, lakini wakati huo Christentus Magoli Yeye naye ametoa wazo kwa sababu hii ni kamati ya usajili. Yeye anasema kuliko kutoa pesa hizo zote, kwa nini wasimrudishe aliyekuwa mchezaji wao ambao alimsajili, ambaye pia yeye wakati wapo wote ASEC Mimosas alikuwa akimsugulisha Kipre Junior, naye si mwingine ni Aubin Kramo, ambaye hawa Aubin Kramo na Kipre Junior wote walikuwa ASEC Mimosas, lakini Aubin Kramo alikuwa akipata nafasi mbele ya Kipre Junior. Kwa hiyo Crescentius Magori yeye anatamani kwenda kumchukua tena Aubin Kramo kwa sababu mkataba ambao umewekeana Simba na timu ya sasa ambayo yupo Kramo iliyopo huko nchini Libya, wamekubaliana kwamba kama kiwango chake Kramo kitarudi, basi wao watapewa kipaumbele kuweza kumchukua mchezaji huyo, na tayari maongezi yameshaanza kuona je, Aubin Kramo atarudi. Sasa acha nikupe namba za Aubin Kramo tangu atue huko. Aubin Kramo amecheza mechi 17 mpaka hivi sasa. Kwenye hizo mechi 17 amefunga magoli 9 na ametoa asisti 7 katika hiyo michezo ambayo amecheza. Na tangu hatue huko hakuwahi kupata injury kubwa, lakini alipataga injury moja ambayo alikaa nje kwa wiki 2 na ambayo ilikuwa ni ya kawaida tu. Kwa hiyo namba zake zimekuwa nzuri sana, lakini yeye pia amekuwa na ubora mkubwa sana. Lakini pia ye mwenyewe aliweka wazi kwamba anahisi ana deni na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na anatamani kurudi ili kuja kuonyesha ubora wake na kudhihirisha kwamba kile ambacho Simba alikihitaji kutoka kwake basi yeye yupo tayari kukionyesha. Kwa hiyo mpaka hivi sasa wao Simba wameweka wazi kwamba wanamuhitaji Aubin Kramo. Kwa hiyo tunasubiri na tuone je, nini ambacho Simba watakifanya kwa Aubin Kramo ama kwa Kipre Junior. Lakini wewe mtazamaji wa Off Pitch TV na shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, je, unahisi ni nani ambaye akija Simba itakuwa bora zaidi? Ni Kipre Junior ama Aubin Kramo? Je, nani? Dondosha komenti yako hapo chini wewe kutoa mchango wako, nani ambaye atue hapo. Lakini Kipre Junior wengi tunamjua kwa sababu tulimuona kikipiga katika klabu ya Azam FC. Lakini Aubin Kramo naye alikuja Simba akacheza mechi za kirafiki 4, alifunga magoli 2 na kutoa assist 1 kwenye hizo mechi za kirafiki ambazo amecheza. Lakini kwenye mechi za kimashindano hakuwahi kucheza hata mechi moja kwa sababu alikuwa nje kwa majeraha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaona ni jinsi gani mchezaji huyu amekuwa na ubora kweli kweli. Sisi tupo hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea. Ukitaka kujua je, nini ambacho kitafata ama maamuzi gani ambayo yatakubaliwa, basi subscribe Off Pitch TV, tutakuwa kwanza kukujuza yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa The Voice of Miracles na hii ni Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnaendelea kuhabarika na Off Pitch TV. Sisi tunakuahidi mazuri kweli kweli kutoka kwetu na tutakujuza yale mengi ya kimichezo. Taarifa hizi unazipata hapa tu, hao wengine bado hawajazipata mpaka sisi tuzitoe ndio na wao wanaiga kutoka kwetu. Usipitwe na kitu, subscribe Off Pitch TV. Bye bye.